Imani. Lengo la ujio wa Yesu Kristo hapa duniani ni kuwageuza watu watoke katika hali ya upagani. Lengo la ujio wa Yesu Kristo hapa duniani ni kuwageuza watu watoke kwenye upagani, watoke kwenye ibada za mashetani, watoke kwenye ibada zisizompa Mungu utukufu, awageuze na kuwaleta wamwabudu yeye Mungu katika roho na kweli. Lengo la ujio wa Yesu Kristo duniani ni kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Uadui wa imani, uadui wa imani wa mwanadamu kukengeuka au kukengeushwa ulianzia pale katika bustani ya Eden, pale Ibilisi alipopeleka maneno ya uongo, kuwajaza uongo, kuwadanganya, na miongoni mwao mmoja akadanganyika, Eva akadanganyika, na hatimaye akakubaliana na yale mahubiri ya shetani. Leo kuna mahubiri ya shetani, wanaohubiriwa ni wanawake, wanaohubiriwa ni wanaume, binadamu wanahubiriwa. Yesu akasema, si wote waniitao Bwana Bwana, si wote, si wote. Nini kinachoendelea? Uadui bado unaendelezwa kwa lengo la kuwahadaa watu, kwa lengo la kuwapotosha watu, kwa lengo la kuwaangusha watu. Kwa hiyo uadui ulianzia bustani ya Eden, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni, hata uharibifu huo ulipotokea bado Mungu akatengeneza njia mbadala ya kuwatoa hawa watu katika hali ya uteka, katika hali ya magereza na kuwaweka huru. Bwana Yesu na asifiwe tena. Ili tuweze kubadilika machoni pa Bwana Mungu, lazima tuwe watu wa imani. Kumbuka nafundisha maadui wa imani, na uadui huu ulianza katika bustani ya Eden. Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3, Mwanzo ile sura ya 3, Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa kwanza unaoandika, andika mstari wa kwanza mpaka ule wa 19. Mstari wa kwanza sura ya 3 Mwanzo nasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwita mwanamke, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua ya kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini na nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa hiyo uadui nimesema ulianza katika bustani hii ya Eden. Uadui kati ya shetani na mwanadamu ulianzia hapa, shetani alipoingiza mambo yake. Sasa Eva akamsikiliza na kufanya mahojiano naye, Na kufanya mahojiano naye. Kumbe si kila kitu ni cha kusikiliza. Unaposikiliza unatengeneza mazingira ya ule ujumbe ukuingie. Katika Warumi kama sikosea, anasema chanzo cha imani ni kusikia. Chanzo cha imani. Kwa hiyo chanzo cha imani ya uharibifu ukaingia kwa mwanadamu kupitia kusikiliza. Ni kuombe, ni kushauri, uwe makini katika vile unavyovisikiliza, uwe makini katika vile unavyoviona. Maana baada ya kusikiliza, Biblia inasema alipoangalia kwa macho yale yale ambayo kwa miaka iliyopita, kwa karne zilizopita, kwa macho yale yale alipita ule mti, alipita yale matunda, hakuyagusa, hakuyala, akazingatia neno la Kristo, neno la Mungu wa mbinguni. Lakini baada ya kusikiliza mafundisho, mahubiri, Biblia inasema akaangalia kwa macho yake, akaona ule mti wafaa kwa chakula, tena watamanika. Kwa hiyo elimu mpya ilipoingia ndani yake ikampelekea kuona yale ambayo awali yalikuwa hayafai, sasa anaona yanafaa. Ambayo awali aliona ni sumu, sasa anaona yanafaa kwa kuliwa. Ni sumu, maana yeye mwenyewe anamwambia shetani kwamba tumeambiwa tusiaguse, tusiale wala tusiaguse, na siku tukifanya hivyo tutakufa. Anajua ni sumu, anajua ni sumu. Lakini baada ya kusikiliza, baada ya kumpa nafasi ya kumsikiliza shetani, akatamani kwenda kuonja, akatamani kwenda kuonja. Wapenzi wanangu katika Kristo, sumu haionjwi, sumu haionjwi, moto haujaribui kwa kidole. Alipojaribu kuonja, mauti ikaingia. Ndiyo chanzo na asili ya watu kuanza kufa duniani. Na uadui ulivyopanuka, uadui ulivyopanuka, shetani akatengeneza namna zingine za kuendelea kuwaua wengi katika hali ya dhambi, ili wanapokufa wengi katika hali ya dhambi awapate wengi kwenda wapi? Jehanamu, ambako yeye ameandaliwa, ambako yeye amekusudiwa. Kwa hiyo ndiposa leo vyanzo au matunda ya uharibifu ambayo mtu akiyagusa, ambayo mtu akiyala, yanapelekea umauti. Matunda hayo leo yako mengi, matunda hayo leo yako mengi. Uchawi ni tunda linalopelekea watu kufa. Uzinzi ni tunda linalopelekea watu leo kufa. Ulevi ni tunda, ujambazi ni tunda, uongo ni tunda. Yako matunda mengi yameoteshwa maeneo tofauti tofauti, kutegemeana tu nani anapita wapi ili ayachume, ili ayale, na kisha kula anakufa, anakufa. Ninaposema kufa katika hayo, si tu kwa jinsi ya mwili, kuna kufa kiroho pia. Wengi ambao wamekula, wengi ambao wamegusa matunda hayo, kiroho wamekufa, kiroho wamekufa. Ndio utaona ibada zinaweza zisiwe hai. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaopaswa kusababisha ibada iwe hai, wao wenyewe wamekufa. Ni mfano wa kitabu cha nabii Ezekieli, ile sura ya 37 kuanzia mstari wa kwanza kuendelea. Mungu anamwonyesha Ezekieli ile mifupa katika uwanda, watu ambao wamekufa. Anaulizwa, je, mifupa hii yaweza kuishi? Mifupa hii yaweza kuishi? Hao ni watu waliokuwa wamekufa kiroho. Kimwili walionekana wanaendelea na maisha yao, wanafanya vitu kadha wa kadha kwa jinsi ya mwili, lakini machoni pa Bwana kiroho walikuwa wamesha kufa, walikuwa wamesha kufa. Kwa hiyo hata leo kuna vifo Amini kuna matunda mengi yanaweza kapelekea watu kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uzinzi ni tunda lililoachiliwa na wengi wanakufa sana kwenye eneo hilo. Uzinzi. Uzinzi. Na adui ameboresha hilo limti. Ameboresha hilo limti ili watu waangalie, ili watu watamaniane. Na tamaa leo ni kwa kiwango kikubwa kuliko tunaweza kusimulia. Ni mti adui ameuboresha. Leo watu wanatembea uchi. Wao wanatembea uchi, wengine wanatembea nusu uchi barabarani. Halafu ni msomi, kamaliza darasa la 7, anatembea nusu uchi. Ni msomi kijana form 6, form 4, anatembea mlegezo, mlegezo. Amemaliza chuo kikuu lakini ana heleni ya kike sikioni. Roho ya uzinzi, roho ya ushoga, roho zifananazo zimeboreshwa, ziko nyingi, hata makanisani zimeingia. Na kwa sababu ni mtu uliooteshwa na adui, hata wahubiri namna ya kuweza kufundisha, namna ya kuweza kukemea hiyo roho iachwe, imeshindikana kwa sababu ya wingi wa ile miti iliyooteshwa ndani ya makanisa, na imeota kwa watu ambao wanaonekana kama ni watu waliofanikiwa, watu wenye mafanikio ambayo wanaweza wakambeba mchungaji, ambao wanaweza wakafanikisha mambo kadha wa kadha ya kanisa, wanaoweza kununua full system music wakanunua ndani ya kanisa. Sasa kama ana uwezo huo, wana uwezo wa kununua gari ya mchungaji, wana uwezo wa kujenga orofa mbili za mchungaji. Sasa mchungaji akiona ramani ya orofa mbili inaandaliwa, imeagizwa V8 toka sijui wapi, mchungaji utasema nini kwa mtu wa namna hiyo? Ni hivi aishivyo Mungu wa mbinguni, sitaangalia V8, sitaangalia orofa, sitaangalia chochote, naliangalia neno, nitalihubiri neno, nitakueleza iliyo kweli. Kama ni kukimbia, acha na ukimbie, lakini ukweli ubaki kama ukweli. Maana V8 sio tiketi yangu ya kwenda mbinguni, wala lile gorofa sio lile ninaloenda kuishi katika milele kule mbinguni, bali nikifumba macho katika hilo linaweza likawa njia yangu ya kunipeleka jehanamu. Leo mambo yameingia hata ndani ya makanisa. Watu wanavaa nusu uchi, watu wanavaa nusu uchi. Kama ni mwanamke utaona nguo ni ndefu kama suruali yangu hii, lakini kaibana, maungo yake amechorwa, hakuna kiungo kisichoonekana, kisichosomeka. Halafu anaingia umebana, iliweje? Iliweje? Wewe ni chinja chinja, wewe ni tunda la uharibifu. Na leo hii hiyo roho tunaikata kwa jina la Yesu, tunaiondoa kwa jina la Yesu. Uingiapo kanisani, vaa mavazi yenye kustiri mwili wako kama inavyostahili watakatifu. Haleluya! Vaa mavazi mazuri, vaa vizuri, jipodoe. Sikatai kujiremba, jirembe Majaki mwanangu, jirembe, fanya fanya, lakini usizidi kiasi. Lazima kila jambo liwe na kiasi. Vijana wangu, vaeni, vaeni, lakini mtepesho hakuna, hakuna. Yaani mkanda baadaye ufungie kiunoni, unafungia katikati ya makalio, alafu unaingia, hoya mwanangu, hoya mwanangu. Nani mwanao? Acha upumbavu. Hapana, tuambiane ukweli. Kama sisi wa ndani, listen my dear, kama sisi wa ndani hatutaambiana yatupasayo ukweli, wale wa nje tutawasaidiaje? Wale wa nje tutawasaidiaje? Wale wa nje tutawasaidiaje? Hadi Ni mbaya, dunia inanuka, uchovu wa kiroho ni mkubwa, watu wamechoka, watu wamekata tamaa. Mahubiri mengi ni ya kutunga, kutengeneza ujumbe wa kuwakonvinsi watu ili wamuelewe mchungaji, ili wampende mchungaji. Mimi nipende kwenye neno ninalokuhubiria katika kweli, na Mungu anisaidie nisitengeneze mahubiri ya kuja kukufunika funika ili ya kwamba uniletee zawadi. Nihubiri, watu wanachemka viti juu juu, wanaleta noti hapa, sa lete, lakini ukweli ubaki kama ukweli. Sikatai majaki, kiniletea ya maziwa nitapokea, kiniletea chai nitapokea, lakini ukweli ubaki kama ukweli. Kwa nini? Tunaishi kwa jinsi ya mwili kwa muda, tunahitajika, tunahitajika mbinguni, tunahitajika mbinguni. Tusiende na hali ya kushindikana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ili tuweze kukubalika machoni pa Bwana, lazima tuwe watu wa imani katika maeneo yetu yote ya maisha tunayoyaishi. Na ikumbukwe ya kwamba imani ndiyo njia pekee iwezayo kutumiwa au kusababisha mambo makubwa ya kimungu yatokee ndani ya wote wenye imani. Narudia, ili tuweze kukubalika machoni pa Bwana Mungu wetu, lazima tuwe watu wa imani katika maeneo yote ya maisha yetu. Na ikumbuke ya kwamba imani ndiyo njia pekee iwezayo kutumiwa na kusababisha mambo makubwa ya kimungu yatokee ndani ya wote wenye imani. Imani ndiyo njia pekee. Kumbuka anafundisha juu ya maadui wa imani, na adui wa imani alianza pale katika bustani ya Eden ili kuwadhoofisha imani yetu. Amini, adui wa imani yetu, adui wa imani yetu katika Yesu Kristo ni moja tu, ni moja tu, lakini hujifunua kwa sura tofauti tofauti katika nyakati zetu za maisha. Adui wa imani yetu katika Yesu Kristo ni moja tu, lakini hujifunua kwa sura tofauti tofauti katika nyakati zetu za maisha. Katika kujifunua kwake huja katika kitu kinachoitwa dhambi. Katika kujifunua kwake hujifunua kwa kitu kinachoitwa dhambi, tena dhambi ya kawaida. Shetani hujifunua kwa kitu kinachoitwa dhambi ya kawaida. Maanake kuna mambo ambayo ni dhambi, lakini imeshachukulika kama ni kawaida ya maisha. Imeshachukulika kama kawaida ya maisha, kwamba bila kufanya hivi hautoboi. Nikushauri usitake kutoboa kwa akili zako pekee. Akili zako plus uwezo wa Mungu, akili zako plus Roho Mtakatifu, ndipo utatoboa katika Mungu. Lakini kama utataka kutoboa kwa akili zako, kwa nguvu zako, ni kweli utatoboa, lakini kwa kuwa si katika Bwana, mbele safari utakwama. Mbele safari utakwama. Utatoboa kweli kwa sababu ya kuhongwa pesa na mume wa mtu na mke wa mtu. Kweli utatoboa kwa kuwa si katika Bwana. Mwisho wa safari, mwisho wa safari ni majuto, ni kilio na maombolezo. Wana wa dunia wanajifariji kusema mke wa mtu ni sumu, lakini mme wa mtu ni maziwa. Hapana, mimi nasema hapana. Kama mke wa mtu ni sumu na mme wa mtu ni sumu, isiwe mke wa mtu ni sumu, mme wa mtu ni maziwa. Hakuna. Hizo zote ni lugha za kufunika uovu na ionekane kwamba hii Nayo ni dhambi, lakini ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya kawaida. Nakwambia si kawaida. Kataa, na Mungu akusaidie. Kataa kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa kujifunua kwake huja katika kitu kinachoitwa dhambi ya kawaida. Mfano, kusema uongo ili upate faida. Kusema uongo, hii imekuwa kama ni jambo la nini? La kawaida, kwamba bila uongo huwezi kutoboa, huwezi kufanikiwa bila uongo. Tumia uongo. Biblia inasema shetani ni mwongo na baba wa huo. Tunaambiwa shetani ni mwongo na baba wa huo. Kwa nini tuwe watoto wa huyu anayezalisha uongo? Kwa leo uongo umekuwa ni dhambi inayoitwa dhambi ya nini? Ya kawaida. Hapana, hapana. Lakini kuna kingine, tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili kama vile nilivyozungumzia uzinzi, mavazi ya aibu. Tunajua kabisa nilichokivaa sio. Lakini nasema ni kawaida bwana, ndio mavazi ya kileo, ndio mavazi ya kisasa. Mavazi ya kisasa yenye kuonyesha utupu wako mbele ya watoto, mbele ya wazazi. Hapana wanangu, hapana ndugu zangu, hapana. Hii ndio imepelekea nguvu ya Mungu ikahama. Watu wanaomba, watu wanasali pasipo majibu, kwa sababu tumejichanganya. Ili leo Mungu na atusaidie huyu adui wa imani ashindwe kwa jina la Yesu. Tuseme amina.
Kama si wewe